Uhamiaji mkoani Mbeya imekamata wahamiaji haramu 77. Operesheni hiyo imefanyika Mbeya mjini, Mbeya vijijini pamoja na wilaya ya Chunya. Afisa uhamiaji mkoa wa Mbeya, naibu kamishna Shaban Omari Hatib amewaasa watu wote wanaoficha wahamiaji haramu kuacha tabia hiyo mara moja.
Tumewakamata wahamiaji haramu 77, kati yao 53 ni wanaume na 24 ni wanawake. Hawa wanatoka mataifa mbalimbali, na baada ya kuwakamata katika maeneo mbalimbali ya mjini Mbeya, lakini pia Mbeya vijijini na wilaya ya Chunya. Na misako hii ilifanyika katika maeneo kadhaa ikiwemo kwenye vyombo vya usafiri, maeneo ya vituo vya mabasi, maeneo ya migodini, mashamba, taasisi pamoja na makampuni mbalimbali ambazo tulizipitia. Katika hawa kuna ambao waliingia nchini kinyume cha sheria, lakini kuna ambao walikuwa wanaishi nchini kinyume cha sheria, lakini kuna ambao walikuwa wanafanya kazi kinyume cha sheria. Yote hayo kiuhamiaji ni makosa, na kutokana na makosa hayo watu hawa sasa hivi wanatakiwa wengine waondoshwe nchini, lakini wengine wafikishwe mahakamani na wengine wapate tozo za kiuhamiaji. Hawa ni watu ambao kama ulivyoona hao wa Ethiopians na Somalians, hawa ni wageni. Kuingia kwao na kusafiri nchini maana yake ni kwamba kuna Watanzania waliowasaidia. Hawezi hawa kutoka Ethiopia mpaka kufika Tanzania hali ya kuwa wanaweza kupita kote barabarani na katika kila sehemu. Sasa nasema kwamba kwa wale Watanzania ambao wanawasaidia waache mchezo huo. Kuwasaidia watu kama hao manake ni kuhatarisha amani ya nchi, lakini pia kama unavyojua sasa hivi kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaingia nchini kupitia katika nchi zingine. Kwao kwa kuwaruhusu wageni waingie nchini, manake ni kwamba mtaruhusu magonjwa pia yaingie nchini. Lakini pia tunatoa elimu bure kwa kuwaruhusu wageni waingie nchini, manake kwamba ile nafasi ambayo Watanzania walitakiwa iwasaidie katika bajeti ya elimu pia wanaingia wageni. Tunatoa afya vile matibabu vile vile. Lakini pia matibabu hayo manake kwamba wageni wakiingia wanachukua nafasi ya Watanzania. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania wanaoshiriki katika mambo haya waache kuwasaidia wahamiaji haramu.
Nilishukuru sana jeshi letu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Jeshi letu la uhamiaji pamoja na askari wote. Kazi hii ya operation kama walivyosema imeanza toka tarehe 28 na leo ikiwa tarehe 2 mwezi wa pili, jumla ya wahamiaji 77 wamekamatwa katika ikiwemo wilaya hii ya Mbeya na wilaya za jirani. Nataka niseme tu kwamba sisi katika mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na ndani ya wilaya ya Mbeya, tumejipanga kuhakikisha kabisa hakuna mhamiaji haramu atakayeingia katika wilaya ya Mbeya, na hii inathibitishwa na askari wetu kwa sababu tuna mbinu mbalimbali. Ndio maana hawa 77 wamekamatwa, na tunaendelea kuhakikisha kila alipojificha tutamfuata na wao watafikishwa kwenye vyombo vya sheria mara moja. Na nirudie kusema, wale ambao Watanzania wanajihusisha na kuwaingiza wahamiaji haramu, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Sasa wale wahamiaji ni vizuri wakafata sheria na taratibu za nchi ili nchi yetu iendelee kuwa na furaha na amani bila kusumbuliwa.